Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe.
Yes, anaitwa Kim Jong Un, kiongozi wa Korea Kaskazini huyo. Amebainisha wazi, kasema bayana kwamba yeye hatani, akishambuliwa tu anatumia nyuklia, akichokozwa tu anatumia silaha za nyuklia. Ndio Kim Jong Un amesema Korea Kaskazini itatumia silaha za nyuklia iwapo itashambuliwa. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alisema hata sita kutumia uwezo wake wote, hata kama ni wa kukera, ikiwa nchi yake itashambuliwa. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA. Kulingana na ripoti hiyo, Kim Jong Un alitaja uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia ikiwa nchi zingine zitajaribu kukiuka uhuru wa Korea Kaskazini. Ikiwa adui ameshikwa na upumbavu na uzembe wa hali ya juu, akajaribu kutumia vikosi vya kijeshi kuingilia uhuru wa DPRK, nchi yetu iliyojaa amani kupita kiasi katika muungano wa ROK US, kwa kupuuza maonyo yetu ya mara kwa mara, DPRK ingetumia bila kusita silaha za nyuklia. Majeshi yote ya mashambulizi ambayo yanamiliki yanatumia silaha hizo yako tayari, ikiwa ni pamoja na silaha zenyewe. Si maneno yangu, ni maneno ya Kim Jong Un akibainisha wazi kwamba wala hatani. Anaposema ROK US anamaanisha muungano wa kijeshi uliopo kati ya Korea Kusini na Marekani. Amesema wanachokoza sana, mara kwa mara wanaonywa, lakini hawasikii. Basi yeye atatumia uwezo wake wote. Bwana Kim pia alimtaja kiongozi wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol, alimtaja kama kibaraka na kusema kwamba jirani wa kusini wa nchi yake ameendeleza udanganyifu wa mateso kwa Korea Kaskazini. Kwa maneno yake, matamshi ya kutisha ya nchi zenye uhasama hayatazuia ujenzi wa kijeshi wa Korea Kaskazini, amebainisha Kim Jong Un. Yes, ukinichokoza nyuklia, ukinipiga nyuklia, kazi kwenu.